Itifaki imezingatiwa na Dexter Insurance.
Eh, itifaki imezingatiwa.
Dr. Mwaka, pishi la Dr. Mwaka. Sotojo fulani hivi Dokta.
Eh, hapa inabidi kwanza nifanye hivi tu lisije likakata.
Ah, umeweka nazi?
Eh, huu ni mchuzi tu wa bamia, anapenda sana mke wangu hichi kitu, napenda nimtengenezee kidogo.
Nazi ya Dr. Mwaka inaweza kuwa brand. Sotojo la Dr. Mwaka au nazi ya Dr. Mwaka? Watauliza naongeza nini?
Ah, nazi inaongeza akili.
Eh?
Yes.
How?
Ah, mafuta ya nazi yana virutubisho vingi sana ambavyo miongoni mwake ni kuongeza mzunguko wa damu, na damu ikiwa inazunguka vizuri inakwenda vizuri kwenye ubongo, oksijeni ya kutosha, na hivyo mtu anakuwa na akili ya kutosha.
Wow.
Yeah.
Talking of akili, Dr. Mwaka, kwa nini wanawake wengi sana ambao wana shape sio smart kama wale ambao flat?
Yes. Ehe. Sio kweli. Watu wenye mashepu wanarubuniwa mapema, wanaharibiwa akili zao, wanaharibiwa maisha yao. Watu flat hawana vishawishi, hakuna wanaume wanaotafuta, ndio maana wanaendelea kuperform vizuri.
Nitaingia na suma kuanzia primary mpaka university.
Tangu watoto wadogo kule mtaani wakiona kabinti kazuri kazuri wanaanza kukasumbua.
Ah, kwa wanaharibiwa.
Wanaharibiwa, wanapata vishawishi vingi sana mapema. Yeah.
Gonga ile sufuria kaka. Dr. Mwaka.
Asnati.
Wow. Dr. Mwaka akiosha vyombo. Shughuli gani ambayo unaipenda sana nyumbani Dr. Mwaka?
Napenda sana kumkangia mayai mke wangu. Yes. Mke wangu anapenda sana mayai na mara zote huwa namkangia mayai asubuhi, siku zote nikiwepo. Kama sipo wanafanya wengine, lakini nikiwepo always lazima nifanye mimi.
Wewe mke wangu, wakati ni wengi wako zaidi ya mmoja, wake zako au mke wako?
Aha. Mke wangu mkubwa ndio namba moja kwa sababu yeye ndo anayekaribisha wengine na priority zote anapata yeye, baada ya yeye anapata wengine.
Ah, okay.
Kwa hiyo na huyo mkubwa akiwa hayupo, yule anayefuata naye pia nitampronounce hivyo hivyo mke wangu.
Mke wangu.
Naye pia akiwa hayupo, anayefuatia nitampronounce hivyo hivyo mke wangu.
Mke wangu.
Yes.
Hivi ni kweli kwamba ukiwa na mahusiano na mwanamke zaidi ya mmoja, au baba umeoa wanawake watatu, wawili, au una michepuko kadhaa, unakuwa smart kuliko mwanaume ambaye ana mahusiano ya mwanamke mmoja au piskali moja?
Kuwa na wanawake wengi sio sifa njema, lakini majukumu yanapokuwa mengi na akili inabidi ifanye kazi kwa wingi zaidi. Kwa hiyo kweli mwanaume anayecontrol wanawake wengi zaidi analazimika kufikiri zaidi ili kupata majibu mengi zaidi, na hatimaye anajikuta anakuwa na akili au uwezo mkubwa zaidi wa kuchanganua mambo.
Okay. Dr. Mwaka, adhabu kubwa ilikuwa ni kuzaa kwa uchungu au kutafuta kwa jasho?
Kila adhabu ina ugumu kwa anayeitumikia, hakuna zaidi ya nyingine. Kwa mwanamke kuzaa kwa uchungu ni kubwa zaidi, na kwa mwanamume kutafuta kwa jasho ni kubwa zaidi. Kwa hiyo kila mmoja hatakiwi kumpimia adhabu nyingine anayeitumikia, anapaswa tu au ana haki ya kuongelea adhabu anayeitumikia yeye.
Okay. Dr. Mwaka Kitchen, Dr. Mwaka Restaurant, ipi itakuwa kali?
Nafikiri Dr. Mwaka Health Foods itakuwa nzuri zaidi, sababu Dr. Mwaka ni afya, na akiwa na chakula cha afya au chakula kwa ajili ya kujenga afya kitafanya vizuri zaidi.
Wow. Shughuli fulani za nyumbani Dr. Mwaka. Dr. Mwaka, Big Chawa ni template ya last born raised by single mother kama mtoto pekee.
Naam. Ehe. Okay.
Unadhani na make a husband figure wa aina gani kwenye ndoa?
Umelelewa na single mother na ni last born, mtoto pekee ambaye hujafundishwa ugumu wa maisha na anayejua ugumu wa maisha ambaye ni baba.
Last born, mtoto pekee.
Kama hapakuwa na father figure ndani ya nyumba yako, utakuwa mwanaume ambaye mwanamke akilalamika unamshangaa, na wewe ukilalamika unaona ni sawa sawa, wakati ungelelewa na baba ambaye anajua haso, anayekufundisha haso, ungejua kuwa maisha ya mwanamume ni magumu naturally na haitakiwi mwanaume kulalamika.
Wow. Na kuwa father figure ya aina gani kama last born, raised by single mother, mtoto pekee?
Unakuwa baba ambaye wewe kuona watoto wako wakilalamika unafikiri ni jambo la kawaida, na wewe unashindwa kuwafundisha watoto wako kuwa strong, Kukabiliana na matatizo mbalimbali ya kimaisha na kuyaona kama ni sehemu ya maisha. Utakuwa baba ambaye watoto wako wakikumbwa na tatizo kidogo watakuwa wanalalamika na kulialia, na wewe utahisi ni kawaida. Baba ambaye ni ngumu sana kumpiga mtoto wako, baba ambaye pia mtoto wako akionewa unahisi kaonewa kweli kweli, badala ya kuona kwamba ni sehemu ya maisha, kwamba mwanamume maisha yake ni kuonewa.
Ah. Dr. Mwaka, Big Chawa ni teen dad pia.
Okay.
I had my daughter nikiwa form 3, almost a teenager. So ni binti ambaye namraise kama single dad, lakini technically mimi pia nilikuwa raised na single mother.
Okay.
Lakini kumbukumbu zangu pia kwa mama yangu, bibi yangu ambaye ni mama yake, sikuona father figure around the household.
Okay.
Hivi ni vitu ambavyo vinarithishwa spiritual, ni social orientations au ni nini kinatokea mpaka inakuwa chain kama hiyo? Mimi I was raised by single mother na nimeend up kumraise binti yangu kama single dad.
It's likely nyoka kuzaa nyoka. Kwa it's likely single mother kuzalisha single mother au single fathers. Kwa hiyo aliye kuzwa na single mother na single father ni rahisi sana kuona kuwa single mother na single father ni jambo si la ajabu, lepesi na linawezekana sana. Tofauti na mtu aliyelelewa katika familia anakuwa muoga wa kuyakabili maisha ya kisingo, kwa ni rahisi kuwa na familia yenye familia.
Nifanye vitu gani vya msingi kama single dad binti yangu asi end up kuwa single mother pia?
Mwambie ukweli kwamba kuwa single mother ni kujidhulumu mwenyewe. Mwanamke ameumbwa awe mtawala, awe msaidizi wa kutawala. Sasa kama hatakuwa msaidizi wa kutawala, akajifanya yeye ndiyo mtawala, anavua cheo chake alichonacho na hivyo atashindwa kuyafaidi maisha. Mwambie ukweli mtoto wako kwamba wanaume wote watamtenda, achague ambaye anaweza kuvumilia matendo yake. Hakuna mwanaume ambaye hatomtenda katika hii dunia.
Wow. Dr. Mwaka na Big Chawa au ni Big Chawa na Dr. Mwaka kiitifaki?
Hilo swali ni gumu, inategemea watu wanamjua nani kwanza.
Kiitifaki ni Big Chawa afanya ziara nyumbani kwa Dr. Mwaka au Dr. Mwaka atembelewa na Big Chawa?
Ah, hilo la kuachia wewe. Itifaki hizo bahati mbaya sina elimu nazo sana. Ila mimi ninachoweza kusema ni kwamba nimefarijika sana kutembelewa na Big Chawa nyumbani kwangu.
Dakika almost saizi tunaweza kuwa tumespend maybe zaidi dakika 60, ni saa moja. In a course of having Big Chawa nyumbani kwako, umejifunza kitu gani Dr. Mwaka?
Nimejifunza vitu vingi sana, lakini kimojawapo tunaweza kusema kwamba kama inavyosema Qurani, fauka kulla dhil ilmin alimu, kwamba kila unapomuona mwenye elimu kuna mwenye elimu zaidi yake. Nimejifunza kwamba kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa nafikiri navijua, kumbe kuna wengi wanavijua zaidi ninavyojua mimi, na mmoja wapo ni Big Chawa.
Really? Like seriously? Haiwezekani Doctor.
Why should I lie? Na nidanganye kwa ajili ya nini?
Wow.
Okay, nafikiri hii imeisha. Sini nimemaliza.
Doctor, uko responsible sana. Safi kiitifaki. Dr. Mwaka Pure Drinking Water kwa afya bora ya familia. Brand kali ya Dr. Mwaka Pure Drinking Water, eh?
Kweli eh? Ya, watafanya watoto wangu.
Eh.
Ya, mimi nimesha retire tayari.
Sip, sip, sip. Sip for Big Chawa.
Okay.
Dr. Mwaka,
Naam.
wewe ni bigger than life. Yani uli outshine those sijui Babu Loliondo alikuwa na mpira by that time na come up.
Yes.
Then akaja Ndodi, Dr. Ndodi, Dr. Rahabu, ila wewe ndio ukawa kama ndo game changer, kama Diamond hivyo space yenu hiyo ya tiba asili. Then ikaja damage. Wakakupaint vibaya sana Doctor. Too bad for the game. Are you still in touch na Dr. Kigwangalla akiwa kama waziri mwenye dhamana wakati ule wewe una shine?
Sikuwahi kuwa in touch naye, sikuwahi kuonana naye live hata mara moja, na sijawahi mpaka leo.
Maamuzi yake yale labda ilikuwa ni kutokana na template ya uongozi wa kipindi kile.
Yalikupaint vibaya kiasi gani, ameleta damage kiasi gani kwa brand yako?
Nafikiri kwa wakati ule iliweza kuonekana damage, lakini leo hii namshukuru sana kwa kufanya vile, na kama ningekuwa najua kile alichokifanya kingenifikisha hapa leo, ningeweza hata kumlipa pesa ili akifanye tena, kwa sababu kilichotokea ile mwaka 2015 mwishoni ndio kilichofanya mimi nikaweza kupasua kwenye nchi za wenzetu na nikafanya vizuri zaidi. Leo hii kuna nchi ambazo wanamjua Dr. Mwaka kuliko Watanzania mnavyomjua.
Wow. Naipenda hiyo punchline. Nimekuwa confused muda mrefu sana na uwekezaji wako kwenye ile video ya Diamond ilikuwa inaitwa haiwezekani jamani.
Je, utanipenda?
Je, utanipenda? Umepiga tattoo kubwa sana kwenye ile video. Ule unaweza kuwa uwekezaji wako mkubwa zaidi kwenye kutengeneza brand ya Dr. Mwaka kuliko shughuli yoyote.
Nafikiri ule uwekezaji ulikuja baada ya kuwa nimeshawekeza tayari. Kama ningekuwa sijafanya uwekezaji huko mwanzoni, wala ule uwekezaji hata usingekuja. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ile ni sehemu ndogo tu ya uwekezaji niliyowekeza katika kutengeneza brand ya Dr. Mwaka. Ni sehemu ndogo sana. Nimewekeza sehemu kubwa zaidi na sehemu nyingi zaidi katika nyanja zingine tofauti tofauti. Na ile pale nashukuru na appreciate, ilinisaidia sana, na kuna watu wengi wananijua kupitia uwekezaji ule, lakini bado nahimiza kusema niliwekeza kwingi zaidi kabla ya pale na nimewekeza kwingi zaidi baada ya pale.
Dr. Mwaka aliwekeza transaction ya kiasi gani kwenye video ya Je, utanipenda Diamond? Kila siku napewa figures tofauti.
Pesa nyingi kidogo ukilinganisha kwa kiasi, kwa kipindi kile ilikuwa ni pesa nyingi kiasi.
Inafika milioni 500?
Siwezi kutaja namba, lakini ilikuwa ni pesa nyingi kiasi.
Zaidi ya milioni 500.
Narudia kusema siwezi kutaja namba, lakini ilikuwa ni pesa nyingi kiasi kwa kipindi kile.
Nilisecure some details kwamba ilifika, ulikuwa na karibu na approach B. Watishie saizi.
Siwezi kutaja namba kama nilivyosema. Lakini kwa kipindi kile kwa kweli ilikuwa ni uwekezaji fulani kakubwa kiasi.
Feedback ilikuwa reasonable baada ya kuinvest kiasi kile ukiangalia sasa hivi.
Diamond ni kijana ambaye anafanya vizuri sana, lazima tuwe wa kweli. Na kwa kipindi kile mimi kumsupport yeye ilinipa feedback kubwa sana positive ambayo nimeendelea kuishi mpaka leo.
Dr. Mwaka, mostly unaishi Kenya au Tanzania siku hizi?
Sasa hivi naishi mara nyingi sana na kuwa nje ya Tanzania, katika nchi tatu tofauti tofauti ambazo mnaokutana nao huku wanajua ni wapi, lakini mara nyingi nakuwa niko nje ya Tanzania.
Tumeweka password ni wapi? Kwa sababu za kiusalama, kimaslahi au kizalendo?
Kwa sababu ambazo sihitaji kuminspire kila mtu ajaribu kufanya ninachofanya mimi.
Dashboard ya mwisho ilikuwa na wake watatu, Dr. Mwaka. Bado ni watatu?
Ya mwaka gani?
2019, si 2020 ile? 2020. No, 2021. Niliona wake zako watatu. Bado ni watatu?
Leo umeona wangapi?
So far on host hapa ni wawili.
Ala. Basi nitamwita mwingine muone. Okay. Mwite mama yako mdogo.
Sawa.
Sharifa.
Okay.
Hata ingia kwenye scene lakini utamuona tu.
Nitamwona tu. So haingii kwenye scene. Okay.
Kwa hapa ninapokaa, hapa ulipokuja.
Yes.
Kwa muda huu wako watatu.
Kuna wengine tena sehemu nyingine?
Tuiachie kwa sehemu nyingine sasa.
Ni nje ya nchi au
wewe umekuja hapa na mimi nakwambia hapa nilipo. Umeshaona wawili, right? Utamuona na watatu.
Okay.
Kwa hii nyumba, kwa hapa Mbezi Beach, hapa nyumbani.
P.O. Box Mbezi Beach. Ulisecure muda gani plot kama hii ya kimkakati?
Zamani kidogo. 2015 nafikiri.
Come, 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 doctor, come. Dr. Mwaka. Nyumba kama hii Dr. Mwaka. Magari kama haya. Kuna mamilioni ya Watanzania vijana wa kiume wakilala usiku wanaamka wamejichafua. Kichwani ziko nyumba kama hizi na magari kama haya. So you live their dream. How does it feel?
Kwanza hapa hujaona nyumba wala hujaona gari.
Bado.
Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimeweza kufika hapo nilipokuwa nataka kufika, na naamini vijana wote wanaweza. Wote wanaweza kufika. Hakuna ambaye hawezi.
Wote wanaweza, ni kuamua tu kulipa gharama za kufika hapo, kwa sababu kila kitu kina gharama, na gharama ya mafanikio ni kufanya kazi kwa bidii, kwa weledi, kwa nidhamu ya hali ya juu, unafikia ambacho unakusudia kufikia.
Can I get an amen?
Amen.
Hii gari Discover
Sio ya kwangu.
Ya wife. Gari ya mke wako ya kwako.
Sina gari hapa, hii nyumba sio ya kwangu, hii nyumba ya wife. Mimi hapa sina chochote. Hiyo gari ya mtoto wangu, hii ya wife, ile pale ya wife. Mimi sina kitu.
Mara ya kwanza unahonga mwanamke pesa, Dr. Mwaka, ilikuwa kiasi gani? Maybe as a teenager. To throwback, throwback Big Chawa.
Yaani katika vitu ambavyo ni vigumu kuvielezea, si kwa ubaya, ni wasihonge rafiki yangu.
Okay, Pesa yako ya kumpa mwanamke ya kwanza ukiwa teenager ilikuwa kiasi gani?
Si kwa ubaya. Narudia kusema sikumbuki. Kwa sababu sikumbuki mimi sihongi, sikumbuki. Mimi naoa halafu nahudumia.
Hiyo ya kuhudumia ya kwanza ilikuwa kiasi gani?
Nyingi sana, nyingi sana. Ya kuhudumia nyingi sana.
Sasa hivi imeongezeka. Sasa hivi imeongezeka.
Of course.
Tupe syllabus ya Dr. Mwaka, kijana ambaye anajitafuta au yupo maisha fulani hivi, sio goosebump vile. Ajitahidi kuhonga ila isizidi kiasi gani? Tupe syllabus.
Amna, achana na mambo ya kuhonga. Yaani kijana unayejitafuta, achana na habari za kuhonga. Yaani wewe tengeneza uwezo wako binafsi. Evaluate yourself. Ifike mahala wanawake wanatamani kukuhonga, wanatamani wakae na wewe bure. That is the person I want you to create. Uwe mwanaume ambaye mwanamke angetamani awe na wewe hata akilazimika kulipia gharama, awe tayari kulipia. Ukimuhonga mwanamke ndo awe na wewe, maana yake kwamba wewe value yako ni ndogo, inaongezewa kwa unachokitoa, maana yake kikiwa hakipo na wewe pia thamani hiyo hautakuwa nayo. Narudia kusema, jitengeneze wewe, develop yourself, pandisha hadhi yako, endeleza heshima yako, ifikie hatua wanawake wanatamani hata kulipia ili wawe na wewe.